Katika mahojiano nadra na waandishi wa habari, wapiganaji wa Kiislamu waliokamatwa na kundi lililosababisha mauaji na vitisho huko Cabo Delgado mnamo miaka 5 iliyopita, wanasema kuna hali ya kukata tamaa miongoni mwa wapiganaji na kwamba uasi wao unakwisha nguvu kutokana na mapigano na wanajeshi wa Rwanda. Jeshi la Rwanda mwishoni mwa mwezi uliopita liliwaruhusu waandishi wa habari kuzungumza na wapiganaji ambao limewakamata tangu kuanza operesheni zao katika jimbo hilo mwezi Julai mwaka jana. Yusuf Muhammad, raia wa Msumbiji, ni mmoja kati ya wafungwa anayeshikiliwa na anasema hawana tena motisha.
Hawana nguvu kwa sababu zamani pa jeshi ya Mozambiki ilikuwa hawaogopi. Lakini wakasikia hao wajeshi wa Rwanda ndio wameishiwa, hawana nguvu, wanaogopa. Wakisikia risasi limoja tu wanakimbia.
Muhammad anasema viongozi wao waliwaambia wasiwashambulie wanajeshi wa Rwanda. Amadi Muhammad Saad, mfungwa mwingine raia wa Tanzania, wakiwa mbele ya silaha zilizokamatwa na wa Rwanda, anakubaliana na maoni ya Muhammad kwamba wamekata tamaa.
Walekuwepo anayegombea Mocímboa, Mocímboa imeshachukuliwa na maadui zetu. Aliyekuwepo anayegombea Palma, Palma tumeshindwa kuimiliki, wameshaimiliki maadui zetu. Lakini sisi kulingana tuna nia ya kutangaza Uislamu, hatuna lengo kusema ya miji. Kwa maana hiyo sisi tutaendelea kusonga mbele, hatutorudi nyuma.
Akizungumzia kundi lao, Saad anasema wapiganaji ni mchanganyiko wa watu kutoka nchi mbalimbali.
Ina maana unaweza kusema viongozi wote ni Watanzania isipokuwa wachache wa Mozambiki na kulikuwepo na wazungu watatu ambaye mimi niliwasikia, ila wawili na baada ya kufika, kabla sijafika mimi nasikia waliuawa, na mmoja ndio nimemwacha mzungu. Hiyo jina lake sijui, ila nimemuona kwa macho yangu mzungu. Na Wapemba ni weupe vile vile, Wapemba kwa kama Waarabu lakini Waswahili.
Naye Bakar Salim, mpiganaji kutoka huko kwa Msumbiji, anasema alilazimishwa kujiunga na kundi hilo baada ya wapiganaji kuvamia kijiji chao na kumkata kichwa babake kabla ya kumkamata yeye na kakake pamoja na dadake aliyebakwa ambaye hivi sasa ni mjamzito. Ingawa anasema ni mwanachama wa kundi hilo, lakini anapinga jinsi wapiganaji wenzake wanavyowanyanyasa wanawake, jambo ambalo Elisa Joak, mke wa zamani wa wapiganaji wa Al-Shabaab, anasimulia kwa usikitifu.
Kule muda unashikia sisi tumeenda kule anakuikaza mwezi huu mmoja kabii kutumiana na mume.
Wapiganaji hao wanahusishwa na kundi linalofahamika kama Al-Shabaab huko Msumbiji, lakini halina uhusiano wote na kundi la Al-Shabaab la Somalia. Hata hivyo, kundi hilo lina uhusiano na kundi kubwa la Islamic State na lilianza kushambulia miji na vijiji vya kaskazini mwa Msumbiji mwaka 2017 na kusababisha maelfu ya wakazi kukimbia kutoka makazi yao. Uasi huo wa karibu miaka 5 umesababisha vifo zaidi ya watu 3,700 na zaidi ya 800,000 kukimbia makazi. Inaripotiwa hivi sasa utulivu umepatikana huko Cabo Delgado na wakazi wameanza kurudi kuanza maisha yao mapya. Abdu Shakur Abud, Sauti America.